Wastaafu mkoani Tabora wamelalamikia kutokulipwa mafao yao kwa wakati, hali inayosababisha kuishi maisha magumu pasipokuwa na msaada wowote kutoka kwa mwajiri wao. Tupate taarifa zaidi.
Kilio hiki cha walimu kimetolewa na mmoja wa walimu wastaafu katika hafla ya kuaga rasmi katika utumishi wa umma, ambapo amesema pamoja na kuwa wanastaafu wameacha madeni kadhaa serikalini, hali inayosababisha wawe na wasiwasi juu ya malipo yao.
Tumeondoka, tumeacha madeni serikalini, tumepanda madaraja, tumelipwa mishahara ya zamani. Ndugu zangu, unapozeeka unatoka katika mikono ya serikali, unanyanyasika. Sasa nyie mlioko huko na waombeni mjiandae kunyanyasika.
Thomas Fueni, afisa elimu shule za msingi katika manispaa ya Tabora.
Kwa sasa na kwa muda mrefu kidogo, tangu 2012 2013 mwaka wa fedha, tumeaccumulate walimu wasiopungua 62 sasa manispaa ya Tabora ambao hawajasafirishwa. Wanaongezeka hawa ambao leo tunawaaga, lakini bili ya walimu hao ambao bado hawajasafirishwa ni pamoja na wale ambao wanapata likizo zao zinazostahili kila baada ya miaka 2 ya kazi, anapata likizo ya kulipwa. Hawajalipwa kwa kipindi tena cha miaka 2 mfululizo, wanadai.
Hata hivyo, serikali ya mkoa wa Tabora imewaahidi walimu hao kuwa itahakikisha inasimamia vilivyo ili waweze kupata stahiki zao kwa wakati.
Nitalifuatilia jambo hili kwa nguvu zangu zote, na mimi I'm going to throw my weight around kuhakikisha kwamba maslahi ya walimu yanatunzwa. Kuna chama cha walimu humo humo nako tunasikia kwamba kuna hela ambazo walimu wamekuwa wanapeleka kule hawajapata hela zao. Nimepata kilio hicho kimekuja hapo. Hizo zote na maagiza mimi kwanza nimewapea wale watu wa ushirika waende kwenye SACCOS wakakague SACCOS zote.
Pamoja na maisha magumu tulionayo, ni lazima ufanye maandalizi ya maisha, kwa sababu usije ukafika mwisho unastuka, inakuwa sio vizuri. Ni lazima tujitahidi na kuwa na nidhamu na kipato chetu tunachokipata.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.